Karibu Tabora, karibu Toronto.
Wito wangu naomba tu jamii nisaidie, itusaidie. Tumeunguliwa nyumba. Watanzania nawashukuru sana na ninawaomba waendelee kutupa msaada.
Watu wawili wamenusurika kufa baada ya nyumba waliokuwa wakiishi kuwaka moto na kuungua kabisa kufuatia kuwepo kwa upepo mkali uliosambaza moto uliokuwa unatumiwa na bibi huyu akiandaa chakula cha mumewe. Tukio hili limetokea kata ya Mole, kijiji cha Ibumba, wilaya ya Sikonge, mkoani Tabora, ambapo familia hii ya Alfred Kasanga mwenye umri wa miaka 90 na mke wake Mwamvua Saidi wanaeleza hali ilivyokuwa.
Tukio limesababisha na upepo. Kujua mimi ndo nilikuta hapo niko jikoni napika, ukaja upepo mkali sana na kuvuruga hapo kwenye moto. Sasa nilikuwa sijui kama moto umeruka ukaenda kuangukia kwenye nyumba. Baadaye huyo mama ndo akauona moto unawaka, ndo akaja mbio, sisi wenyewe hatujauona, ndo akaja kunaambia moto unawaka. Mimi akili ikaisha, akaanza na kuniburuta, kuninyenyua, wakaja na majirani wakaninyenyua, wakanipeleka pale. Baadaye ndo akanihamisha akanipeleka kule kwa mdogo wangu.
Mama imeungua nyumba, mama imeungua, anakimbia kuja hapa. Mimi nashangaa. Nyumba ya wapi? Nikaangalia huku. Nyumba ya wapi? Ameokoa kwa vitu vingine vimeteketea, nguo nini, basi ndivyo. Mimi nilikuwa pale, nikatoka moja kwa moja nikaja hapa. Yule mwenzangu ndio alikuwa hapa, ndio akaja yule mama kumuokoa pale. Yule mama na katoto hapa. Kumuokoa na mleta pale. Sasa pale kwa kuwa na wenzetu wana akapata kamshtuko, wakambeba beba wakampeleka kule mji wa pili kule. Mimi nikawa hapa na mpaka wakaja watu wengi wakajaa wakaokoa kwa vitu mle. Tayari mpaka muda huu.
Aziza Mrisho ni miongoni mwa jirani mwema aliyewahi katika eneo hili na kuanza kazi ya uokozi kwa vikongwe hawa.
Baada ya kumpiga mwana nikaamua nikimbie, mama watu nje nimuokoe. Alikuwa kakaa karibia na mlangoni, nikakimbia nikaja nikamwambia mama, inuka twende mama, utaungua moto. Nyumba inawaka mama, mama nyumba inawaka, kaanza kuniambia mama nyumba inawaka, mama twende tukimbie mama. Nikana mburuza, nimemburuza paka pale. Nika na wenzangu wakawa wamefika muda kidogo, na huyu mama naye akakazana kana piga mano. Muda kidogo akawa amefika watu wote.
Mtazamaji, kama unavyoona hali ya vikongwe hawa na aina ya ulemavu walionao, mategemeo yao makubwa ni kupitia msaada wa viti mwendo hivi. Aziza Shabani anasimulia namna mume wake alivyojitosa ndani ya nyumba hii ili kunusuru vifaa hivi.
Tulikuwa na mume wangu hapo nyumbani, nikamwambia hivi kabla hawajafika wengine, mume wangu hapo wamepata ajali, nyumba imeungua, tunaomba uwahi haraka sana tuje tuwape msaada. Akawa naye amefika, ndo akaingia ndani, akaanza kutoa vile vitu vya ndani, akatoa vitu vya ndani. Baadaye akaingia, akachukua baskeli. Alivyotoa baskeli moja, anarudia ile ya pili, akaona moto umeshazidi hichi chumba cha pili, akaona hapa nitaungua, akatoka. Alivyotoka ndo akaanza kuvunja lile dirisha. Alivyovunja lile dirisha akasema nikiacha kuvunja dirisha hii baskeli itaungulia humo. Ndio akavunja dirisha akaitoa tena ile baskeli. Alivyotoa baskeli na wengine wakawa wameshafika, ndio wakawa wanatoa vyombo wanarusha nje, wanatoa vyombo, basi watu wakawa wamejaa. Basi tukasaidizana kushirikiana mpaka kuweza kuviokoa hivyo vitu vyote.
Hakuna aliyetarajia wala kuamini hiki kilichotokea mahali hapa. Jambo kubwa na la msingi kwa sasa ni kuhakikisha wazee hawa wanapata msaada wa haraka, ikiwa ni pamoja na kujengewa nyumba, kupatiwa chakula pamoja na mavazi.
Nikashtuka, nyumba gani nawaka saizi saa 7 hii? Kuja kucheki hivi nikaiona nyumba inawaka. Tumejitahidi kuokoa kupitia nguvu zetu, lakini kuna baadhi ya vitu vingine vilikuwa vimeungulia ndani humo kama mahindi na vingine kuna nguo. Hasa msaada wa hapa ambao tunataka ambao mimi nawaomba kabisa kwamba msaada wa hapa hao wazee kama walivyo hivi. Hebu tunaomba kwanza tuwasaidie wazee wapate nyumba, wapate na chakula cha kuanzia. Sababu tukiwaacha kama hivi hivi sisi kama vile wananchi wa Kazaroho, kulingana na nguvu ya wananchi ni ndogo, hawana hata kusema watashika jembe, wataenda kukata mapawa, watafanya nini, hawana kabisa nguvu yoyote zaidi ya wananchi tu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.